So leo tumekuwa hapa na nyinyi na mmeona wote wameketi chini kusikiliza, si namna hiyo? Nitasema machache sana kujibu ile mmeraise, alafu nitawapatia viongozi wetu tufunge. Kwanza wacha niseme kabla sijajibu haya maswali yote na mambo ambayo mmeraise hapa, niko pia na mambo yangu tu mawili, only two, yenye ningependa pia kuambia nyinyi. Number one, mimi nataka niwakumbushe ya kwamba tuko hapa kama ma chief, assistant chief, OCSs na viongozi wenu wote, tukiwa watu wachache sana katika Kenya ambao wako na bahati kuwa na kazi. Watu wengi, na haswa kazi ya serikali, watu wengi sana sana wangependa kuwa na kazi kama sisi, lakini hawana. Wanaomba. Hata ile recruitment inakuja, vijana wengi wanang'ang'ana wapate nafasi kuingia polisi ama KDF ama nafasi yote ya kupata kazi. Kwa hivyo tukiwa hapa, we are already a few percentage of the privileged lot. Na kabla hatujauliza mambo yetu, mahitaji yetu ya kibinafsi na kikazi, lazima tukumbuke kwanza ni kwa nini tuliomba kazi hii. Why did we ask for this job in the first place? Kuna chiefs hapo wamesema waliandikwa a year ago, hata hawajalipwa salary. Wako wapi? Acha nione. Ya, naona wako wengi hapa, hata yeye. Sasa wewe chief, si uliandikwa one year ago? 3 years now, eh? Lakini siku yenye ulienda interview, wakati uliapply hii job, so ulikuwa unajua chief kwamba hakuna ofisi na hakuna motorbike, si ndio? Sio salary tutasema hiyo. So ulikuwa unajua hiyo, lakini bado uliapply hii kazi. Kwa nini wewe uliapply? Eh? Hiyo ya salary tutasort. Kuna chiefs wengi hapa, keti tu. Walienda interview, siku ya interview wakaulizwa, wakaambiwa, "Chief, unajua kwa hii location hakuna ofisi na wewe bado unataka hii kazi?" Akasema, "Mimi I'm very creative and innovative. I work under minimum supervision. Yeah? Na penye nitakuwa itakuwa ofisi yangu." Okay? Kwa sababu walikuwa 20, akawekewa hiyo marks, akaona body language nini, wakawekea 8 out of 10. Akauliza swali ya pili, akaambiwa, "Chief, wewe hakuna motorbike ya hii location, utazunguka aje ufikie wananchi?" Nasema, "Mimi kila wakati mimi natembea huko nikimingle na wananchi, motorbike ni ya nini?" Wakaona huyu mbaya, si mbaya, wakaweka 9 out of 10. Siku yenye aliingia ofisi, hiyo ofisi gani hii? Hata haina motorbike, haikai kama ofisi ya rais, hakuna ofisi imejengwa. So you need to remember that all these other things we have asked today is secondary to the initial call that you had to serve. And if you have that calling to serve, you must serve diligently. Lazima ujitolee kwa roho yote, ukuwe innovative, umaneuver through the challenges that are there. Like we said earlier, wewe OCS uliomba kazi ukasema utafanya kazi anywhere. Kwanza OCS wenye wako hapa mliandikwa wakati you might have been the only person in your location because mlikuwa wachache mliandikwa. So you are privileged. Be creative. Like I said earlier, ukifika police station huko na hakuna ofisi ama hakuna cell ile mzuri ama hakuna nini, sanya the local community hapo, ita baraza na uite chief na uite MCA, mwambie sasa, "Bwana MCA, ndio hii, this is the only police station tuko nayo, tutaendeleaje?" Tafuta mbunge, ambia mbunge, hii place iko namna gani, tungetaka kusaidiwa. Don't go and sit there and say, "Ha, si watu shauri yao, wacha nipitishe masaa zangu sikwende, alafu nisonge." Remember the position you hold at the moment, you are a leader. You are already a leader. And every step, every place you go, you must put in place your leadership skills. Interact with the local community. Be available. Ukikuwa kama OCS na uende ujifungie kwa police station, how will you serve the local community? Ukikuwa OCS, huendi kanisa, huendi mazishi, huendi msikiti around hapo, huendi hata harusi. How will you interact? How will you win people to your side?
If you are not interacting with them, you are not conversing with them, you are not sitting with them. There is no other way. If you are around a university, Maseno University, sijui Kisumu, call, wewe you must make friends, ujue nani ni student leader, they must be your friends, you must have their numbers. Waambie sasa kiongozi, mkipata shida yote pigia mimi kwa hii namba, nitawasaidia. You cannot leave the gap between you and the students and expect that they will. You see, like I like what that OCS said. First of all, you must know you have a job and you need some people to help you do that job. So you must build the relationships and the networks that will help you do your job. Because at the end of the day, other people will do your job, but you will take credit. Tomorrow tukikuja hapo watu wanasema usitoe huyu OCS, huyu ni OCS wetu. And it's very easy to do an opinion poll who is a good OCS. You just go to a place na unasema nimeona kwamba mnaendelea vizuri sana na uongozi ya poli. Watu wanasema toa huyo saa hii. Saa hii kabisa. Lakini kuna mahali unaenda unasema sasa huyu OCS amekaakaa sana, tunataka kutransfer. Watu wanakuambia please, hata kama ni kupromote, promote na abaki hapa. Why? The two demonstrates the role of leadership. You know, wewe chief, you are a person of that community. You must be the leader. Ukifika stage wewe chief, wakati baraza inafanywa, watu wanasema wewe chief, ngoja kwanza, wewe songa. Wacha hii mzee atuongeleshe. Ujue wewe ni chief kwa ofisi, lakini huyo mzee ndio chief ya hiyo area. You must be the one who is the leader in character, in behavior, in commitment. You must always be the one who is a leader. So let's be diligent. Let's seek to do the right thing all the time. Let's work as a team. By the time wewe OCS unakosana na chief, na ni chief ni mtu ya area hiyo, he is very enthusiastic to do your job. There can only be one reason. It's because uko na hii ka control ya kucontrol mahali. There is no way the OCPD can have a car and then the DCC anatembea na mguu. You cannot, hawezi tembea na mguu. Lazima mkuwe pamoja. You must work in multi-agency level together, chief na DCC, ACC, kila mmoja wetu. We must pool our resources together, our time together. We are only serving the same people. We are trying to help each other succeed. And that's why this Jukwaa la Usalama is supposed to be just an example on how it is easy to bring everybody together, including wananchi. You've heard me in other places nimesema. What is so private about security that when you have your sub-county security meetings, you cannot invite the chairman of Boda Boda? What is so private about security that when you have sub-county security meeting, you cannot invite leaders of students? We have said incorporate business community, leaders of Boda Boda, leaders of Matatu, chief persons who are leading, student leaders in the university and dean of students. Invite them, have a meeting at least once a month or once in 2 months to discuss the state of security in that area. That way, those are the people who are your partners in sorting your problems in the locality. And the day mtu wants to attack a police station, watu watasema, this is our police station. You have a community where the opinion leaders have never even stepped in your police station. Why? Because there is a distance between the police and the community. So when we leave here, go and organize Jukwaa la Usalama Mashinani in the best way you can, so that it can help you be able to solve your security and leadership issues at the local level. You are a leader. And a leader, the Bible says, the Lord is my shepherd. A leader is a shepherd. He leadeth me to fine waters, to green pastures. You must lead. You must lead your people. But you know, some of you, instead of being a shepherd, you are a butcher. You know, a leader, a shepherd, akienda mbele, kondoo inamfuata. Lakini a butcher anafukuzananga na kondoo. Anapiga na huku nini? Anapiga pembe, anakula kondoo. Na some of you mnakula kondoo literally. Yeah? Kuna chiefs wanaripotiwa, chief fulani alipatikana kwa lodging fulani na kondoo fulani.
Amefukuzwa, amepita dirisha, anabeba longi kwa mkono. Wewe bado utasimamia nani? Hata tukikuachilia utasimamia nani? You must behave yourself because you chose this job, and it's a job of leadership. It's also a job of sacrifice. You must be willing to go out of your way to make sure that you serve. That's why mnaenda usiku, mnaenda saa ngapi, mnaingia kwa pombe. And I agree with you, of course, that mkienda, at least we must take care of your interest ukikuwa injured wakati unatetea na kutumikia watu wetu. Tumeelewana mpaka hapo? I think that is important for you to appreciate. We have not come here, we've come here to do teamwork, to build teamwork. Even us at the ministry there, if we sit there and say, mimi ni bwana mkubwa, nitakuwa nakaa Harambee House, story nitolewe, nisikie, nisome report, nipige simu tena, niambie county commissioner shauri yako, the work will not be done. That's why we are coming to sit with you like this, so that tuonane uso na uso, tujue hii waziri ni nani. Na is he willing to listen to our issues? Huyu PS ni nani? And so forth and so forth. The same to county commissioner, regional commissioner, you must have teamwork. You must. Sasa ukijifungia Kisumu hapa, Madam Commissioner, RC, itakuwa makosa. You have to go Barasa huko, uende Sondu, uende wapi, uende